Biashara wote nchini. Kwa tumekuja, tumetembea hapa, tumeona, lakini tumepata maelezo pia. Kwa kuna mabadiliko makubwa yamejitokeza na bado wanaendelea na uwekezaji. Kama tunavyoona hapa kuna mashine zingine hizi kubwa ambazo zilikuja kufanya ufanisi wa uteremshaji mizigo hapa. Zilikuwa mashine mbili na sasa wanaleta nyingine ya tatu, ambazo zimepelekea meli ya container sasa hivi hizi mashine mbili zilikuwa zinashusha container 1000 kwa siku. Lakini sasa hivi wanaongeza mashine nyingine ya tatu. Ina maana inaweza kwenda kwenye 1500, 1100. Na kwa meli nyingi kubwa zinazokuja hapa zinakuwa na container 3000. Kwa hiyo sasa hivi wanashusha meli iliyokuwa wanashusha kwa siku 10 inashusha kwa siku 3. Lakini wakiongeza hizo mashine nyingine unaweza kuta hiyo meli ambayo ilikuwa inakaa siku 10 inashusha kwa siku 2 au siku moja inaondoka. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, tunaipongeza sana wenzetu TPA, lakini pia tunawapongeza serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa hii jitihada kubwa ambayo imefanyika kuondoa changamoto ya ucheleweshaji mizigo bandarini, na imepelekea hata ile bei ya dola 8,000 kwa container imeshuka, imerudi kule kule kwenye dola 3,000, 3,500 kwa sababu hali sasa hivi imetengamaa. Kwa hiyo tunashukuru kwa wenzetu wa bandari kwa ziara hii ambayo wamekuja kutupitisha hapa, tumeona, lakini pia tunawasisitiza waendelee kukazia kule kwa Adani, kwa sababu kwa Adani kule naambiwa bado meli zinazokuja kushusha Adani zinakaa kule nje kwa siku 5 mpaka 7. Kama sasa tumeambiwa kwa miezi 6 hii wameshusha tani 12,800, tani milioni 12 na laki nane, lakini lengo lilikuwa tani milioni 11, lakini wamekwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kadri ufanisi unavyoongezeka, kwa sababu bandari zinashindana, wako wanaoshusha Mombasa, wanaoshusha Beira. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa ufanisi unaongezeka, tusitegemee mizigo itakuwa hivi hivi. Mizigo nayo itaongezeka, kwa sababu hizi habari zitapatikana kwa sababu mizigo mingi hapa inapita. Wale majirani zetu watapata habari kwamba bana Tanzania huko sasa mizigo bana, ukipeleka bandari ya Tanzania inaenda faster. Kwa hiyo lazima mizigo itaongezeka. Tunaweza kujua kushtukia hapa kwamba hii miezi 6 tumeshusha tani milioni 12.5, miezi 6 ijayo ikaja mizigo tani 20,000. Kwa hiyo tujipange kuongeza zaidi ufanisi. Kama hivi ninavyoshusha mashine ya tatu ni jambo la kushukuru na kupongeza. Lakini pia kama ingewezekana wangeongeza tena na mashine zingine zikawa nyingi zaidi. Kama kutoka Dubai ni siku 14 tu. Siku 10 kati ya 14. Alafu unakuja hapo unakaa siku 40. Mtu anasubiri mzigo wake auze arudi tena. Lakini kama sasa hivi hapa kushusha ni siku 3. Kwa hiyo ikitembea pale meli kwa siku 10 na siku 3 akushusha, anauza mzigo wake wiki moja anarudi. Kwa hiyo zile siku 40 ulizokuwa unamweka anaweza kuleta mzigo mara 3. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kitasaidia.
Katika kipindi cha mwaka 2023, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania iliweza kuwashirikisha wawekezaji wawili katika bandari ya Dar es Salaam ambaye ni Adani Ports na DP World ambao wanafanya kazi pamoja katika bandari hii ya Dar es Salaam. Ujio wa wawekezaji hawa umeleta mabadiliko makubwa katika utendaji katika bandari hii ya Dar es Salaam, ambapo muda wa meli kusubiri nje umepungua. Kama mnavyotambua hapo awali meli zilikuwa zinasubiri zaidi ya siku 30 nje, lakini kwa sasa meli za makasha zinafunga moja kwa moja pale zinapofika. Kwa hiyo muda wa kusubiri kwa meli za makasha umekuwa ni sifuri. Lakini vile vile muda wa kuhudumia shehena kwenye meli zikiwa gatini pia umepungua. Hapo awali tulikuwa tunahudumia meli kwa muda wa wastani wa siku 10, lakini hivi sasa tunahudumia shehena ya makasha kwa wastani wa siku 3. Na hizo zote zimeleta mchango chanya katika biashara zetu za Tanzania. Ndio maana wafanyabiashara hawa wameona ni vema waje watembelee katika bandari yetu ya Dar es Salaam kushuhudia kile kinachoendelea. Habari njema ambayo napenda niwape, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imeongeza ufanisi kwa maana ushushaji wa shehena, lakini vile vile tunaomba wateja wetu, kwa sababu bandari sio sehemu ya kuhifadhi mizigo. Bandari ni sehemu ya kushusha mizigo na ichukuliwe na wateja. Kwa hiyo kasi hii ya ushushaji wa shehena itaboreka zaidi pale wateja watakapokuwa wanachukua mizigo yao kwa wakati. Sasa hivi ukienda kwenye ICD mizigo iko mingi kwa sababu shehena hii inashuka kwa haraka, tofauti na uwezo wa wateja kuchukua mizigo yao kwa haraka. Kwa hiyo ninachowahusia wateja wetu kwamba waongeze kasi ya uchukuaji wa shehena kutoka katika bandari na kutoka katika ICDs ili iwezeshe bandari kupumua na kushusha shehena nyingi zaidi kwa wakati mmoja.
Tunashukuru kwamba tumeweza kukuza kiwango ambacho tunahudumia mizigo Ya aina zote tatu ambazo tunahudumia: magari, makasha pamoja na mizigo ya kichele. Tumeshuhudia ukuaji mkubwa wa mzigo, lakini vile vile tumejitahidi kuongeza ufanisi na tumeweza kuhudumia shehena asilimia takriban 25 zaidi kwenye miezi hii ambayo tumefanya kazi kuanzia mwezi Mei mpaka sasa. Kwa mwezi wa Disemba tuliweza kuvunja rekodi ya bandari yetu ya Dar es Salaam kwa kuhudumia magari 25,251, tukihudumia meli 16 za magari ndani ya mwezi mmoja. Hicho ni kiwango kikubwa sana na tunajivunia timu ya watu na wafanyakazi ambao wametuwezesha kufanya hii. Tunapitia changamoto kidogo kwenye wateja kuondosha mizigo kwenye ma ICD, kwa sababu sisi kama bandari tunapopokea mizigo hapa tunaipeleka kwenye ICD na ICDV, na tunapenda kutoa rai kwa waagizaji na wateja kuondosha mizigo yao kwenye ma ICD mapema ili nasi tuweze kuipeleka mizigo kwenye ma ICD. Na tunashukuru sana kwa ushirikiano wa TPA pamoja na wadau wengine wa bandari ikiwemo serikali, na tunashukuru sana wizara, Mheshimiwa Makame Mbarawa na Mama Samia Suluhu Hassan.